Zaidi kwa sekta ya utalii hapa kwetu nchini. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, miezi michache iliyopita tulikuwa tuna mikutano mikubwa miwili. Mkutano wa kwanza ulikuwa ni ule wa Human Capital na mkutano wa pili ulikuwa ni ule mkutano wa mfumo wa chakula Afrika. Mikutano ile mikubwa miwili tunafahamu ilikuwa ni initiatives kubwa sana za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi wageni walijaa sana, na kwa mara ya kwanza ndio nilijua kwamba Dar es Salaam na Zanzibar, Dar es Salaam tuna hoteli chache, Zanzibar wana hoteli nyingi. Zanzibar wana hoteli karibu 600 na wakati Dar es Salaam hapa bado tuna hoteli chache sana. Ombi langu la kwanza, Mheshimiwa Rais pia amekuwa akisisitiza kitu kinachoitwa conference tourism. Kwa mkoa wa Dar es Salaam na ukubwa wake, bado hatujaweza kuwa na ukumbi mkubwa unaoweza kuaccommodate watu wengi kwa ujumla wake. Ningekuomba Mheshimiwa Waziri, kwa kusaidiana na sekta zingine, pengine tushirikiane kwa pamoja tuone sasa namna tunavyoweza kutap hii fursa na pengine tukawa sasa na watu wengi katika mkoa na katika taifa tunaweza kuaccommodate. Jambo la pili, kuhusiana na swala hilo hilo, Mheshimiwa Rais pia amekuwa akisisitiza masuala ya medical tourism. Ukienda pale Ocean Road kuna mitambo ambayo imefungwa ambayo ni nchi kama tatu tu inayotibu kansa katika Afrika. Lakini ukienda Muhimbili na sehemu zingine, na jana nimetoka Aga Khan, ni eneo ambalo kuna good model sana ya kuhamasisha hiki kinachoitwa medical tourism. Na kwa mantiki hiyo ningekuomba pengine wewe Mheshimiwa Waziri kwa kusaidiana pia na Mheshimiwa Waziri Simai, pengine na sekta ya afya, tuone namna tunavyoweza kuwa na documentary, package ya documentary nzuri ambayo kwanza inaelezea namna Mheshimiwa Rais Samia alivyojipambanua vizuri katika kuhakikisha hospitali zinakuwa na vifaa tiba, lakini na mandhari nzuri zinazoweza pia kuvutia hiki kinachoitwa medical tourism. Lakini jambo la tatu ni kwenye uchumi wa bahari. Mara nyingi hapa Dar es Salaam bado hatujafanya vizuri sana kwenye hii blue economy kama walivyo Zanzibar. Na pengine ningependa kuchukua nafasi hii kwa kuwa Mheshimiwa Waziri, sekta zenu zina ubunifu zaidi wa utalii. Sasa pengine mkoa wetu pia mtusaidie. Wiki mbili zilizopita nilikuwa na JV Arabs ambao waliahidi, Mheshimiwa Waziri, kama tunaweza tukakaa nao kwa pamoja, wanaweza kutusaidia namna ya kutengeneza floating hotels. Namna ya kutengeneza floating hotels. Lakini vile vile walizungumzia kuhusu huu kanda kutoka Bagamoyo mpaka Kigamboni, kwamba kama sehemu pia kupunguza foleni za barabarani, ni muhimu pengine sasa tukawa na boats ndogo ambazo ziko connected na miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi. Wananchi wakishapanda kule Bunju, wakipanda kule Bagamoyo, wakipanda kule wapi, wanakwenda moja kwa moja kwa boats. Hizi boats pia zinaweza zikasaidia vizuri sana katika masuala ya utalii, lakini ikawa tumetumia vizuri huu uchumi wa bahari. Na hii iende sambamba na cruise ship tourism. Cruise ship tourism kama hapa Dar es Salaam bado tunaweza tukawa na hiyo cruise ship ambayo mwisho wa siku mkoa wetu sasa ambao ndio kioo kikubwa katika taifa sasa na wenyewe kwa wamekwisha invest kwa kiasi cha kutosha kwenye issue kama hizi ambazo tunazungumzia.